Mkubwa ndo alikusafirisha kutoka Iringa mpaka hapa. Na ilikuwaje kwaje mpaka akusafirisha?
Kulikuwa kuna ugomvi kati mama na baba. Hasa nilivyokuwa nimezaliwa, babangu akasema hivi, mimi siwezi kukaa hapa.
Ungeongeza sauti kidogo eh?
Ndio. Babangu akasema hivi hawezi kukaa hapa nini, hawezi kukaa Iringa. Akaamua aende nini, akaenda Tanga. Kwa hiyo alivyoenda Tanga mamangu akashindwa kunilea, akasema hivi ngoja nimpeleke kwa mama mkubwa wake, mama mkubwa akanileta huku.
Ndio akakuleta huku kwa mama mkubwa akakuleta hapa moja kwa moja ili uje kuishi hapa.
Ndio.
Toka mwaka gani?
Mwaka jana.
Kwa hiyo baba na mama wapo lakini wana ugomvi.
Ndio.
Ila ndo ukaamua kuja kuishi hapa.
Ndio.
Unasoma na ngapi?
Mimi nasoma ufundi.
Unasoma ufundi, shule hujasoma kabisa.
Sijasoma.
Ila unaweza ufundi.
Ndio.
Hasa ufundi gani unaweza kushona, kujenga, ama kutengeneza tengeneza vitu?
Kushona nguo za watoto na wakubwa.
Kushona nguo za watoto na wakubwa.
Ndio.
Labda una kipaji au wewe hujawahi kujiona una kipaji?
Mimi hapa? Mimi sina kipaji. Mimi naimba nyimbo za dini.
Unaimba nyimbo za dini.
Ndio.
Okay. Unaabudu?
Ndio.
Unaendaga kanisani yani?
Ndio.
Pole sana mdogo wangu.
Asante.
Ila unajisikiaje kuwepo katika eneo hili?
Najisikia furaha.
Unamzungumziaje Faza anayewalea?
Mimi mzungumzia Faza, mimi natoa tu shukrani kwa kunilea, kwa kunipokea kwa moyo wake mnyoofu.
Okay.
Ndio.
Nikushukuru sana mdogo wangu.
Asante.
Bwana mtazamaji wa Costa TV, kama ulivyoshuhudia watoto hawa wakiongea kutokea moyoni sana kutokana na maisha magumu waliokutana nayo, mazingira magumu waliokutana nayo, wameishi katika hali ngumu sana. Mmoja ametoka Iringa mpaka Dar es Salaam kuja kuishi hapa na ameletwa hapa aje kuishi. Mwingine ametokea Mbagala ambapo wazazi wake baada ya babake kufariki akaja kuishi katika maeneo haya ili aweze kusogeza maisha yake mbele. Kutokana na ugumu wa maisha akasogezwa katika kituo hichi. Mtanzania ambaye unaguswa, yes, unaweza.